Uhali gani ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuandalia kwetu, ikiwa ni Machi 17 mwaka 2023. Moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi ya kusikiliza ni Infantino achaguliwa tena kiongoza shirikisho la mpira duniani FIFA. Lakini pia moja kati ya taarifa nyingine, viongozi wa vyama vya wafanyakazi Uingereza wafikia makubaliano ya kutatua migomo, polisi waandamana na waandamanaji huko Senegali. Na tukielekea mitaa ya nchi ya Tanzania, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan yuko katika ziara ya kiserikali Afrika ya Kusini. Naam, habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, karibu kwenye taarifa zetu. Ya kwanza, rais wa shirikisho la kandanda duniani Gianni Infantino amesema kwamba ataendelea kuimarisha kukua kwa sekta ya soka ulimwenguni kwa kuinua kiwango cha mpira wa watoto wadogo. Infantino ameyasema hayo mjini Kigali, Rwanda, baada ya kuchaguliwa tena kwa kipindi cha miaka 4 ijayo. Gianni Infantino alichaguliwa kwa wingi wa kura za wajumbe wote 208 waliohudhuria kwa kongamano la 73 la FIFA lililofanyika Kigali kati ya nchi 2011 wanachama wa FIFA. Kongamano la FIFA mjini Kigali lilianza mapema wiki hii ambapo lilifanyika shughuli kadhaa ikiwa ni pamoja na uzinduzi wa uwanja wa mpira wa Kigali uliopewa jina la Pele, nyota wa Brazil aliyeng'aa kwenye medali za soka ulimwenguni. Mara baada ya kuchaguliwa tena, Gianni Infantino amesema atazidisha ushirikiano wa mataifa na wanachama. Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema kwamba wakati ambapo dunia inatawaliwa na siasa za chuki na undumilakuwili, soka la kiunganishi ni muhimu sana. Amesema kwamba mataifa yanapaswa kushirikiana ili kukomesha tabia mbaya ya ubaguzi. Na nyota wa zamani wa Nigeria JJ Okocha amesema maandalizi ya kongamano la FIFA la 73 la FIFA na mafanikio yake ni ishara kwamba sasa Afrika inaweza kujizatiti zaidi. Kwenye kongamano hilo, Gianni Infantino mwenye umri wa miaka 52 amesifiwa kutokana na mafanikio yake katika kuleta mabadiliko katika ufanisi wa maendeleo ya vyama vya mpira katika mataifa wanachama wa FIFA. Ruzuku ya pesa kwa vyama vya mpira ilipanda kutoka dola 250,000 mpaka milioni 2 ndani ya kipindi cha miaka 7 iliyopita. Na tukielekea nchini Uingereza, viongozi wa vyama vya wafanyakazi wanaowakilisha maelfu ya wauguzi, wafanyakazi wa magari ya wagonjwa na wafanyakazi wengine wa afya nchini Uingereza wamefikia makubaliano ya kutatua migomo iliyotatiza kwa miezi kadhaa ya mishahara ya juu. Mpango huo uliojadiliwa na maafisa wa serikali na viongozi wa vyama vya wafanyakazi utawapa wafanyakazi malipo na mkupuo kwa mmoja huu na nyongeza asilimia 5 mwaka ujao. Vitendo vyote vya kugoma vitasitishwa huku wanachama wa vyeo vya chini wakipiga kura iwapo watakubali. Makubaliano hayo yaliyotangazwa Alhamisi hayasuluhishiki mzozo kama huo na malipo unahusisha madaktari wapya ambapo wamegoma wiki hii. Kugoma kwa walimu, madereva wa treni, wabeba mizigo kwenye uwanja wa ndege, wafanyakazi wa mpakani, madereva na mabasi, wafanyakazi wa posta tangu majira ya kiangazi yaliyopita kumezua balaa kwa Waingereza. Na polisi walifyatua gesi ya kutoa machozi kwa waandamanaji waliokuwa wakirusha mawe katika mji mkuu wa Senegali siku ya jana jioni Alhamisi, baada ya kesi ya mahakamani inayomhusisha mwanasiasa mashuhuri wa upinzani ambapo imezua hasira miongoni mwa vijana. Waandamanaji nchini Dakar walichoma matairi na kuchoma moto mabasi na duka kubwa la vyakula, ikiwa ni mlipuko wa hivi karibuni na ghasia ambapo imesitisha sifa ya Senegali kama ngome ya demokrasia tulivu kabla ya uchaguzi wa rais kwa mwaka ujao. Mapambano yalianza wakati wafuasi wa mgombea urais Ousmane Sonko walipozuiwa kuandamana na msafara wake hadi mahakamani ambapo anakabiliwa na kesi ya kashfa. Kesi hiyo iliahirishwa hadi Machi 30 baada ya mawakili wa Sonko kusema kwamba alikuwa akitafuta matibabu kutokana na kuvuta hewa iliyokuwa na kitu ambacho ilimsababishia kupata shida ya kupumua na kuathiri macho yake. Sonko mwenye umri wa miaka 48 ambaye aliibuka na watatu katika uchaguzi wa urais kwa mwaka 2019 pia anashtakiwa kwa kumbaka mfanyakazi wa saluni kwa mwaka 2021 na kutoa vitisho vya mauaji dhidi yake.
Na taarifa ya mwisho ambayo unafunga kurasa kwetu leo, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan yuko katika ziara ya kiserikali nchini Afrika Kusini akihimiza ushirikiano zaidi wa kiusalama na kibiashara kati ya nchi hizo mbili. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, kiongozi wa kwanza mwanamke wa Tanzania, alikutana na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa katika mji mkuu wa Pretoria nchini Afrika ya Kusini, ambapo ujumbe wake wa baraza la mawaziri ulijadili fursa za kibiashara na makubaliano yanayowezekana na uwezekano nchini humo. Hii ni ziara ya kwanza ya rasmi ya Rais Samia nchini Afrika Kusini tangu awe rais wa Tanzania kufuatia kifo cha mtangulizi wake John Magufuli mwaka 2021. Samia Suluhu Hassan alisema, tumekubaliana na kuimarisha ushirikiano wetu katika maendeleo ya kibiashara na uwekezaji, ikizingatiwa kuwa Afrika Kusini ni miongoni mwa vyanzo vikuu vya uwekezaji wa umoja wa kwa moja wa kigeni nchini Tanzania. Ramaphosa alisema kiwango cha biashara kati ya Tanzania na Afrika Kusini kinaendelea kuongezeka, lakini kinaweza kuboreshwa zaidi. Na huo ndio mwisho wa mjumuisho wa taarifa zetu ambazo tumekuandalia kwetu, na kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama DW24 Swahili.